Majina ninaitwa Mtume Nabii David. Karibu tena katika jina la Bwana Yesu Kristo kwa mara nyingine tena. Nina title nzuri ambayo inasema ulichomomba Mungu, amini ya kwamba mwaka wa 2023 ni mwaka wako wa baraka. Mimi naamini ya kwamba wewe ambaye ulijipatia nafasi ya kumlilia Mungu, ya kumwomba Mungu hakupe kitu. Kuna watu wanalia Mungu awape ndoa, unalia Mungu akupe kazi, unalia Mungu akupe watoto, unalia Mungu akutoshe ndani ya nchi ya Afrika, unalia Mungu atoshe watoto wako ndani ya nchi ya Afrika. Una mambo mengi sana ambayo umemlilia Mungu. So Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sema, ukiomba samaki atakupa nyoka? Ukiomba samaki atakupa nyoka? Kama uliweza kumwomba Mungu kwa haki na kweli na kuweka matumaini yako kwa Kristo, ukabelieve, ukaamini ya kwamba kwa Kristo yote inawezekana. So mimi ninaamini ya kwamba Mungu unachomwomba ndicho anachokupa, na Mungu anakupa unachostahili. So kama maombi yako yalikuwa ya uaminifu mbele za Mungu, ninaamini ya kwamba atakupa kile unachostahili kwa maombi yako. So maombi ndiyo nguvu ya Mkristo ya baraka yake. Ukitaka uone matokeo makubwa, ni jinsi gani ulivyomwomba Mungu. Hauwezi nenda mbele za Mungu ukamwambia Mungu nipe kazi akakupa ndoa. So inategemea umekuja na maombi ya namna gani. So watu wengi sana tumemlilia Mungu mwaka wa 2022. Mwaka huu tumemlilia Mungu sana, na pengine tuliona kwamba Mungu hatendi. Badilisha kauli ya maombi yako, yawezekana inaweza kuzuia baraka yako. Tafuta jinsi gani utaongea na Mungu kwenye maombi. Tafuta jinsi gani utaongea na Mungu ukiwa katika hali ya ibada. Usiendi kanisani kutizama wengine wanalia namna gani. Usiendi kanisani kutizama nabii atatabiri namna gani. Usiendi kanisani kutizama watu wanalia namna gani. Usiendi kanisani kuona mapepo yanaanguka namna gani. Lakini nenda kanisani ukimaanisha. Wakristo wengi wapokee baraka kwa sababu wanapoenda kanisani hawakwendi kanisani kwa kumaanisha, lakini wanaenda kutizama mambo, matukio ambayo yanaendelea ndani ya kanisa. So hapo hauwezi ukapokea baraka za Mungu. Haiza unaweza ukaenda, ukienda kwa mzaa, Mungu haendi kwa mzaa. Biblia inasema Mungu wetu hazihakiwi. Yeye ni mwingi wa rehema. So mtu anapokuwa na rehema ndani yake, jua ya kwamba pia ana upendo. Jitahidi sana mtoto wa Mungu, mwaka huu uwe mwaka wa baraka kwako, uwe mwaka ambao kile ulichokimomba Mungu Januari mpaka leo Desemba, hakikisha kwamba Januari ya mwaka wa 2023 Mungu akakupatia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. So popote ulipo, ninakuombea baraka, ninakuombea mafanikio. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninatangaza baraka, ninatangaza maono mapya, ninaachilia baraka zako ndani ya maisha yao, ninaachilia neema ndani ya maisha yao. Nenda Mungu ukawabadilishe, ukabadilishe historia ya maisha yao. Kila ambaye aliyekulilia Mungu katika asubuhi ya leo, ninapaza sauti yangu kama nabii wako, nenda ukawabariki, nenda ukawatetee, nenda ukawapiganie, nenda ukawashindie, nenda ukawapa haja ya moyo wao. Mighty name of Jesus. Bwana, ninakushukuru maana unaenda kumtendea kila mtu sawasawa na alichostahili katika mwaka wa 2023. Neema yako na utukufu zako Bwana ziwe pamoja nasi, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. So unaweza kusubscribe kwenye channel yangu ya YouTube, unaandika Nabii David TV. May God bless you in Jesus name. Receive your miracle.